Sabato, mtuambie haya ambayo tunaya raise sisi amkuyajadili pale location, na kwa nini imefanyika kitu kinyume na sanaa ilivyo? Si sanaa ile, ule ni uhuni.
Sisi wakati tumepigiwa simu twende kushoot hiyo video, mwongozaji wa hii video ni Mbosso, unajua. Sio hata Jose. Jose alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Mbosso. Script yote iliandikwa na Mbosso. Lakini sisi hapa tuliongeza script mpaka mwisho kwamba lazima tupate hitimisho kwamba sawa ameyatimba, mwisho siku tumefanya nini? Mwisho wa story ni kwamba polisi lazima waje na sisi wote tukamatwe mle ndani, kwa sababu tulikuwa tuko ghetto na nyumbani tunacheza game.
Ndio.
Mbosso ni mshikaji ambaye tunakaa naye kwenye maisha ya kawaida, anapita anaingia na dem.
Ndio.
Yule dem kumbuka, sio kamuokota.
Ndio.
Yule dem ni demu wake ambaye wamesha approachiana kwanza, watu waelewe. Lakini hajawahi kufanya naye kitu chochote.
Ndio.
Yule demu ameshakula sana matumizi ya Mbosso. Yaani Mbosso ameshamhudumia sana yule demu.
Kamgharamia sana.
Umeelewa? Lakini picha inaonyesha kwamba alivyoingia naye ndani, demu akawa anakataa. Kwa hiyo Mbosso akafanya kama kutaka kumlazimisha. Alivyochoropoka ndio wana akaambiwa mzueni huyo, mzuieni. Watu waelewe kwamba sisi hatujashiriki kumbaka watu wote. Wale watu wote wawili ni wawili tu ambao wapo kwenye mahusiano. Sisi tumefanya kama mshike mshike mshike.
Kamrudisha.
Like kama hatuelewi chochote. Vipi mbona ameingia ndani? Amekutana na nini? Umeelewa? Wauzo akamrudisha ndani. Lakini ile script ilitakiwa iishe kwamba sisi tumekuja kukamatwa na polisi. Na Jose akasema polisi hatuwezi kupata. Tutaweka tu effect za vingola na sisi wote kama tunatoka wote nje. Umeelewa? Lakini kwenye video imekuwa tofauti, na hii video imeshutiwa miezi mitatu nyuma. Alafu kingine kabisa, kama mtu kama Billnass umemwonea, Billnass hakuwepo hata location. Billnass kakutana na pati yake sehemu nyingine. Hii story ya huku Billnass hajui.
Billnass aliunganishiwa vipande.
Billnass kaongeshewa kipande, ile shot za tofauti, hata hajui chochote.
Hapo sawa. Ni hapo
Ndiyo.
Na shangaa Billnass kani amekaa kimya, lakini Billnass hakuja kwenye video inavyoanza kabisa, umeelewa?
Hakuwepo sehemu ya scene zinavyoshutiwa.
Kwa hiyo Billnass anakuja kuangalia video tumeshatoka. Kingine, labda wa kumlaumu Mbosso kwa sababu Mbosso ndo ameendesha hii video yote. Na tumeshakata hii video imekatakatwa karibia mara tatu. Vipande vingi vimefutwa pale. Ile video na vipande vingi sana. Watu wengi sana wamepunguzwa kwenye ile video. Umeelewa? Kwa hiyo ndo hayo.
Ambazo zilikuwa scene za hatari zaidi ama?
Nyingi sana za kulaliana sijui nini, nyingi zilishakatwa. Hii video mara tatu imekatwa.
Kwa hiyo mpaka hapo ilipo wenyewe imeshaeditiwa mara kadhaa.
Imepunguzwa mara tatu. Yaani imepunguzwa mara tatu. Kwa sababu mimi mara mwisho nakutana na Jose, Jose anasema hii video Biggie ameikataa.
Biggie wanamaanisha, wakisema Biggie unajua Bongo wanamaanisha Diamond Platnumz.
Biggie alikataa ile video.
Ya mwanzo kabisa ilikuwa imefanyika.
Ikarudishwa. Sasa sijui vision ya pili ambayo imetoka waliikubali au walikataa, kwa sababu mwa kwanza Biggie alikataa hapa, hapana, hii video hapa. Mkubwa yule anajua, labda alishakuwa shaona, labda ubishi wa sisi vijana huwezi kujua, umeelewa?
Blaza unajua Blaza wewe, Blaza naye unajua anatuletea ulegend, ulegend.
Noma sana. Lakini
Ni kweli kwa wenzetu wanatakiwa kuandika pale ujumbe kwamba tusupport hivi vitendo, ni kweli, kwa sababu pale umemdidimiza mwanamke pale.
Ni kweli. Pamoja na haya yote, nyie kama characters ambao mmeshiriki humo katika hii video, akina Mbosso ambao kama ni wasanii na nini, lakini tunapata kwamba mwongozo ulikuwa unatoka kwa Mbosso ambaye ni msanii. Kwa hiyo mara nyingi pia madirector ndio ambao huwa wanasimamia hizi, lakini vile vile pia wasanii wanaweza wakahusika katika kudirect video. Lakini yeye pia akiwa kama mtu wa sanaa ya kutengeneza picha za video, ina maana pia na yeye pia anatakiwa azingatie kanuni zake labda za kazi.
Yeah.
Lakini katika ufanyaji wa huu wa Jose, yeye alikuwa analipi au ana yapi ya
M tu.
Kabla hujamsikiza Jose kwamba niwaambie kwamba zile sini zilikuwa mbili, chumbani na sebleni.
kuzungumzia tuweze kumsikiliza pia na yeye?
Okay.
Sisi wa sebleni hatujajua kilichoendelea chumbani kwa sababu chumba kilikuwa kidogo. Waliingia watu wanne, Jose, Mbosso, aliingia Jose, Mbosso na Dem na setup za light tu.
Sogelea mic.
Chumbani sisi wenyewe hatujui. Sisi tulisikia tumshike huyo. Hatujui chochote kilichoendelea chumbani. Ndio kwa video. Chumbani kumbe kimetokea hiki. Mimi nikadhani labda demu wamegombana na nini, lakini cha chumbani hata ukiuliza watu wote wakina nani walikuwepo sebleni. Sini ya ndani chumbani sisi hatujui.
Nahisi hata mwenye nyumba alikuwepo pale, mzee mzima kabisa Muislamu na kila kitu, kama angeona ile scene ya ndani asingekubali nyumba yake ifanyike hivyo. Kwa hiyo scene ya ndani ilifichwa, hamna mtu anayejua wala ku preview. Wakati tunamaliza kuna picha zinaonyesha tulikuwa tuna preview video, scene za ndani zilikuwa zimefichwa. Hatukuona chochote. Sisi tumeona tu scene ya mwanamke anatoka, sisi mtu anamkataza anamrudisha ndani. Na scene ya mwisho tunatoka nje. Basi.
Basi ambapo mtoka nje mmeweka mikono nyuma kama mmekamatwa na polisi.
Kama tumekamatwa na polisi. Basi. Lakini Hiyo haipo kwenye video, ndio naanza kushangaa kwa nini kwenye video haipo.
Ambayo haipo hiyo.
Umeelewa?
Na mlikubaliana mweke maelezo au hawakusema?
Jose alisema kwamba tutabidi tuweke maelezo ya hii video na hivi na hivi na hivi. Lakini pia haikuwepo. Kwa hiyo Jose labda anaweza akatuelezea zaidi kilichotokea.
Hebu tumsikilize director wa video ya Ameyatimba ambao sasa hivi ndo video imezua utata kweli kweli mjini. Director Jose huyu hapa ananyosha maelezo.
Kwanza naweza nikasema ile nyimbo tulikuwa tumesha plan kushoot. Yaani mimi nilikuwa nishatengeneza concept ya video, ilikuwa bado siku mbili tukashoot, lakini pakatokea changes za Mbosso kuingiza ile verse, ina maana ikawa remix. Kwa hiyo tukakaa tukadiscuss, tukaona tutoe audio ya tutoe video ya audio original, tutoe video ya remix. So nikatumia remix, au uzuri wa nadhani Mbosso huwa mnamfuatilia video zake. Mbosso huwa ana story, video zake nyingi huwa zinaanzaga na story. Kwa Mbosso akatoa idea ya the way anataka video ianze. So tukakaa tukashauriana, tukaona ni kitu kizuri, basi tukakifanya kwenye video kama mlivyoona.
Sawa, na kuna hiki tunakizungumza hapa Jose, kwa nini sasa hamkuweka message yoyote ambayo ingetuonesha kwamba pana kitu hakipo sawa na hamsupport ya mambo?
Sasa ile video kwanza naweza nikasema ukitazama kwa fikra mbaya basi utaipelekea fikra mbaya, lakini sisi tumeanza ni kama utani, tuna ucheshi, hakuna kitu ambacho kilikuwa kiko serious mle kulingana na kitu ambacho aniimba ni utani na comedy tu, so sio kitu serious sana. Hiyo ndo maana halisi ya ile video, lakini haikuwa na lengo baya wala hakuna lengo baya wala hamna kitu kibaya mule ndani, utani na comedy ambazo zimetawala mule. Ni utani tu kama zilivyo video nyingine za Mbosso. Ukiangalia Mbosso video yake iliyotoka amecheza cheza na mtu, ni kufurahisha tu watazamaji, hilo ndio lengo kuu.
Hivi unamuelewa huyu?
Hiyo watu hawezi kuelewa.
Bandago, unamuelewa huyu nani director Jose?
Anachokiongea na kielewa anachokiongea kwamba wao lengo lao ni kutengeneza kama comedy. Lakini kwa pamoja na lengo lao la wao kutengeneza comedy, matokeo ambayo yanatokea katika picha ya watu wengine yanakuwa yana muonekano tofauti, kwa sababu mtengeneza sanaa inawezekana kabisa wewe unaiona picha iko hivi, wewe mtazamaji, lakini kwamba mwenyewe ametengeneza sanaa, yeye anajua maana halisi tofauti na wewe unavyoweza kuitafsiri.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo yote inategemea pia na matokeo kwa wanaotazama au wanaoisikia hiyo sanaa wanaipokea vipi. Matokeo ambayo yanakuja yanakuwa ni kinyume. Huenda kama wao walitaka kulenga iwe comedy na haikuwa na nia mbaya, lakini hiyo hiyo picha ambayo wameifanya katika mtindo huo ndio ambayo imekuja kuwa na picha mbaya kwa jamii. Kwa sababu hata mimi jana tulikuwa tunazungumza, mtu alikuwa analalamika, ni mtu wa muziki, akawa analalamika, anambia da, mimi kuna nimechukizwa sana na ile scene katika video ya nani ya Mbosso ambayo inaonyesha ile paka kuchukua kitendo kile cha kuchukua mafuta ile sio na nini kunyunyiza, umefahamu eh? Yaani ni kitendo ambacho yani kimenikata, yani ni mtu ambaye amekasirishwa na ile scene. Sio tu kwa sababu ya kusikia sio imekwenda hivi imekwenda wewe, umefahamu? Na moja kwa moja amekasirishwa na kile kitendo. Na mimi kwa upande wangu nikawa na mawazo, nasema ya kwamba wimbo kama Ameyatimba tayari umeshaenda, umeshafanya vizuri kama vile, si ndio? Hakukuwa na haja ya kuweza kuongeza tena chachandu nyinginezo ambazo labda zinaweza kaonekana sasa amefanya kitu kibaya, kwa sababu tayari wimbo kama wimbo tayari umeshaenda. Ndio hiyo ikawa hoja yangu mimi. Kwa hiyo kama wamefanya ni sanaa na lengo lao na mapokeo ya watu ni vitu ambavyo vinaleta picha tofauti.
Na niweke sawa kitu kimoja, ile faini ni milioni 3 kila mmoja.
Milioni 3 kila mmoja.
Na wamefungiwa miezi 3 kwa kushiriki kwenye wimbo wa Ameyatimba. Wakati huo pia nikiangalia kwa upande wa Whozu na Basata waliweka jambo moja sawa kwamba ameshawahi kuonywa, kwa sababu taarifa Basata inasema Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemtaka msanii Whozu kushusha mara moja wimbo wake wa Ameyatimba kwenye digital platform zote. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na imemfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6. Yeye kama Whozu. Kuanzia Novemba 4 ambayo ilikuwa ni juzi, kutokana na wimbo huo kuwa na maudhui yanayokiuka kanuni za maadili.
Ndio.
Na BASATA pia inasema Whozu alisha chapisha video ya wimbo huo Novemba, alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2 akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 6 J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 6F. Msanii huyo pia ameshaonywa mara 2 na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Hawa wanaonukuliwa hapa ni BASATA. Na Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 juzi kabisa hapa, ambayo inatoa mamlaka kwa baraza kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 1 mpaka 25 8 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018.
Ndio,